Ili wa kwanza kupata taarifa zetu Talent TV, tunakuomba gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usisahau kugusa kialama cha kikengele kwa kupata taarifa zetu za michezo na burudani. Asante.
Bwana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Bwana, moja kati ya furaha ni kwamba wananchi wameweza kuiwakilisha timu yao vyema kabisa kunako michuano ya shirikisho ama kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo jana waliweza kuichapa vyema Marumo Gallants ya kutoka nchini ya Afrika ya Kusini magoli 2-0. Morrison akiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika, lakini pia Aziz Ki miongoni mwa wachezaji ambao wamehusika kwenye magoli hayo yote mawili. Sasa habari njema pia ni kwamba Yanga wenyewe tunafahamu kama CAF wenyewe wana ratiba zile za kutoa kikosi bora cha mwezi sasa cha wiki kumradhi. Na taarifa njema ni kwamba tu Yanga wao wametoa wachezaji 7 katika wachezaji 11 kwenye kikosi cha wiki. Unaambiwa Yanga imetoa wachezaji 7 kati ya 11 walioingia kwenye kikosi bora cha wiki michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Kwanza ni Bernard Morrison, Fiston Mayele, Aziz Ki, lakini pia yupo Mudathir Yahya Abbas, Dickson Job, Djigui Diarra. Kwa hiyo pia utagundua hapo pia na yupo Baka. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao 7 wameingia kwenye kikosi cha wachezaji 11, kikosi bora cha wiki. Bwana, ni hatari, habari njema hizi. Hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii, na kama bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia unaweza kuachia comment yako hapo chini upande wa comment ili tufahamu kwamba wewe unatupata ukiwa wapi au sisi tunakupata ukiwa wapi. Sasa unaambiwa mchezo wa jana baada ya kukamilika, mchezo huu ambao Yanga aliweza kuibuka na ushindi kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Morrison, si unajua ni mtu wa vituko. Sasa ameonekana kwenye picha na moja kati ya wachezaji ambaye anajulikana kwa jina la Skudu wa timu ya Marumo Gallants. Unaambiwa ndani hata nje ya pitch wachezaji ni wana sana. Achilia mbali kucheza timu moja, hii ipo hata kwa wanaocheza timu tofauti. Huyu BM3 na msela wake Mahlatsi Makudubela, winga wa Marumo Gallants, baada ya mchezo walipata picha pamoja. Kulia unaambiwa ni moja kati ya tukio ambalo linatokea tu kwenye mambo ya kimichezo michezo. Langu jina ni Mshana, ukiniita Aliswale pia utakuwa hujakosea. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Mimi sina la ziada. Asante. Hii ni Talent TV.